For the public consumption. Gene Man is here.
Jimbo la Nevada wanashinikiza mahakama isimpatie dhamana Duane Keffe D, mshukiwa mauaji ya Tupac, kwa sababu wanaamini ni mtu hatari. Ni wiki iliyopita wakili wa Keffe D alimwomba jaji anayesikiliza kesi yake kuwa achiwe kwa dhamana wakati kesi yake ikiendelea kusikilizwa kulingana na tarehe pango ambapo kesi yake itasikilizwa mwezi Juni mwaka unaofuatia, huku wakili huyo akiomba pia dhamana ambayo Keffe D atapaswa kuitoa isiwe juu ya dola 100,000 ama milioni 251 kwa pesa za Kitanzania. Kupitia nyaraka zilizopatwa na TMZ imeelezwa kuwa washtaka wa Keffe D wameiomba mahakama kutokumpatia dhamana mtu huyo, wakitajia sababu za kutokumwachia huru ikiwemo ni mmoja viongozi wakubwa kwenye genge la Southside Compton Crips na aliwahi kukiri mara kadhaa ya kuwa alihusika kwenye mauaji ya Tupac kipindi cha nyuma, na pia wameeleza mshtaki huyu aliwatishia mashahidi wa kesi yake katika kipindi ambacho amefungwa, huku wakisimamia zaidi kwenye swala la mtu huyu kujitangaza kumuua Tupac mwaka 1996, licha kuwa kwa sasa amezikanusha taarifa hizo. Hivyo wanaitaka mahakama mtu huyu aendelee kushikiliwa mpaka pale kesi yake itakapoendelea kusikilizwa na kuwa hili ni swala sahihi zaidi. Tangu kesi ilipochukua nafasi na Keffe D kupandishwa mahakamani mara mbili mwezi uliopita, alikutwa hana hatia ya kuhusika kwenye mauaji ya Tupac. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.